Habari wa Tanzania, jina langu ni Kedmon Mapana, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Kama mnavyofahamu tulikuwa na sintofahamu ya msanii wetu chipukizi Ibraah ambayo aliandika kwamba anataka kutoka Konde Gang kwamba alipe bilioni 1 na Watanzania wengi walianza kumchangia. Lakini sisi kama walezi wa Baraza la Sanaa la Taifa tuliona kwamba ni muhimu tuwaite vijana wetu tukae nao tuzungumze nao tuone wapi kuna shida ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo leo pia tuko na Sandra Brown ambaye ni meneja wa Harmonize. Tumekuwa na mazungumzo ya wiki 2 sasa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumekuja tumefikia maamuzi mazuri. Kwa hiyo yale mambo ya bilioni 1 tena hayapo. Na vijana wamekuwa waelewa, wametoka mbali na kila mmoja amejua kwamba wanahitajiana katika tasnia hii. Kwa hiyo moja, tumekubaliana kwamba Ibraah sasa rasmi ataondoka Konde Gang, kwenye lebo ya Konde Gang ataenda kujitegemea. Kwa hiyo hongera kwamba umekuwa kijana ataenda kujitegemea, lakini tumekubaliana pia kwamba kuna nyimbo ambazo Harmonize amemshirikisha Ibraah. Sasa kwenye hizi nyimbo ambazo Harmonize amemshirikisha Ibraah, hapa kuna mambo ya maslahi pia. Unajua tena wanafanya biashara kwenye digital platforms mbalimbali. Kwa hiyo wakipata ile fedha then Harmonize yeye atapata asilimia 60 na Ibraah atapata asilimia 40. Lakini zile nyimbo ambazo Ibraah amemshirikisha Harmonize, naye Ibraah atapata asilimia 60 na Harmonize atapata asilimia 40. Kwa hiyo hapa ni win-win situation, lakini kubwa ambalo ni zuri kuliko hiyo ni kwamba kwenye maonesho sasa wanapokwenda kuperform kwenye matamasha mbalimbali kwamba wanasema kwamba kila msanii kama Ibraah alimshirikisha Harmonize wataperform, kila mtu atatafuta kazi, masoko yake na fedha yote atabaki nayo. Lakini naye Harmonize kwenye zile nyimbo ambazo amemshirikisha Ibraah, naye ataendelea na utaratibu wake kutafuta mwenyewe masoko, kwenda kufanya pesa atakazopata naye ataendelea nazo asilimia 100. Kwa hiyo haya yote ndiyo tumefikia hapa. Kwa hiyo rasmi tumeona kwamba tutoke tuambie Watanzania kwamba jambo hili lilikuwa linaendelea, lakini tumefikia mwafaka mzuri. Sasa Ibraah kuanzia leo yeye anakwenda kujitegemea na watasaini hapa haya makubaliano vizuri kabisa. Na sisi ndio tunafurahi kama Baraza la Sanaa la Taifa kwamba vijana wetu wanafanya biashara, sanaa imekuwa biashara, lakini pia tunafurahi kwamba pale wanapokuja wanaelewana bila kwenda mahakamani, na hii sisi tunajivunia kwamba chombo hiki kipo kwa ajili yao.